DISCLAIMER. Kama mnavyoona wadau, habari za asubuhi. Nipo kwenye ile presentation yangu niliyowapa juzi kuhusiana masuala ya Tradeversity. Kama mnavyoona hapa, nipo kwenye Tradeversity. Sasa kuna kitu nataka niwaonyeshe kwamba niliwaambia hawa mabwana wana product nyingi na product zao wanazotoa nimeshazielezea. Umeona wanafanya huduma ya wanatoa huduma ya elimu kuhusiana masuala ya trading, sawa, trading education. Alafu kuna automated clone trading ambayo ni copy trading, alafu kuna funded program account. Kwa mfano kwa matrader ambao hawana mitaji wanahitaji kutrade, unaweza ukachukua funded account hapa. Umeona pia wanatoa huduma za masuala ya safari. Umeona kwamba watu wanasafiri kwenda nchi mbalimbali. Alafu wana e-commerce ambayo e-commerce unapata product zao zote, wana huduma, wana product zinazohusiana na masuala ya afya, umeona hizo dawa na kadhalika. Alafu na trading pool pia wana investment pia unaweza ukawekeza. Sasa hapa nataka niwaonyeshe moja ya product ambayo mimi nimeichukua ni hii hapa ambayo inaitwa Decentralized Clone Trading, ambao hapa wanatoa huduma ya kufanya copy trading, kwamba hii ni trading ambayo inakufa, yani unamcopy professional trader. Na tukumbuke hawa na matrader ambao ni professional, wamesomea masuala ya trading, wanajua mambo ya financial market yalivyo. Hii copy trading au decentralized copy trading haina hugumu, umeona, kinachotakiwa tu kwamba usajili akaunti yako kwa mabroka ambao wao wanawatumia. Wanatumia mabroka wawili, kuna yule Vantage na PU Prime. Sasa PU Prime ndo mzuri zaidi kwa sababu ni broker ambayo ana option nyingi, na pia unaweza ukaweka akaunti yako katika mfumo wa kusoma senti. Umeona? Kwa hiyo na kama nilivyoelezea kwamba ili uweze kujiunga kwenye hii nani, kwenye huu mfumo wa nani, kwenye huu mfumo wa Tradeversity, basi unatakiwa ulipie membership cost, ambazo kuna membership za aina mbili, kuna Silver IBO na kuna Gold IBO. Silver IBO hawa ni kwa wale ambao ni customer tu, wale ambao wanahitaji kunini, wanahitaji kuwa watumiaji wa hizi product, hawahitaji kushirikisha. Umeona? Lakini Gold IBO hii ni kwa wale customers ambao wanahitaji kuwa ma network, yani wanahitaji kuwa investors na pia wanahitaji kuwa watumiaji wa hizi product na pia kuwa ma investors, yani kwamba ma networker, so ma investors kuwa ma network ambao watashirikisha na kuuza hizi product kwa watu wengine na wao waweze kuwa wanajipatia commission. Kwa mimi ni Gold IBO, na hiyo Gold IBO unainunua kwa dola, ukiwa na $103 basi unaweza ukachukua membership. Baada ya hapo ukafungua ukanunua product yoyote unaitaka. Hii Silver IBO gharama yake ni dola 53. Ukiwa na dola 53 pamoja na fee ndani yake, basi una uwezo wa kufanyaje, wa kuwa Silver IBO na ukaweza kununua product yoyote unayoitaka. Umeona? Sasa hapa nawaonyesha kwamba kutokana na hii huduma ya copy trading ambayo wao wanatoa kwenye huu mfumo wao, basi ninaenda kuwaonyesha hapa kwamba leo ni Jumamosi, kwa hiyo kuna pesa naenda kutoa kwenye akaunti yangu ya copy trading kama kuwaonyesha. Na hii copy trading inafanyika, mimi sifanyi chochote, ila tahadhari ujue kwamba wewe unapokuwa unataka kuchukua huduma ya copy trading lazima uwe na idea na masuala ya trading, kwa sababu copy trading si itakupa profit tu muda wote. Kuna wakati mwingine yule trader akiingiza loss, basi na wewe unapata loss, na kama haujafanya setting vizuri, haujamchagua trader mzuri, basi unaweza ukachoma akaunti yako. Kwa hiyo hiyo watu wajue kwamba kwenye copy trading risk pia ipo. Kwa hiyo hii kama unataka kufanya copy trading, uwe ni mtu ambaye umeshakubaliana na riski ya kupata au kupoteza, kwa sababu siku zote trading hauwezi ukawa unaingiza profit tu, lakini kwa Tradeversity inakuwa ni nzuri zaidi copy trading yao, kwa sababu Matrader wanaelewa kitu gani wanachofanya, alafu pia vile vile risk imekuwa minimized, umeona eh? Kwa hiyo risk ni ndogo mno, umeona, yani ni mara chache tu. Hata ukiingia kwenye PU social zao ukiwaangalia wale matrader wao, umeona, unaona wana sifa nzuri sana toka wameanza kufanya trading mpaka hivi sasa hawajawahi kushuka chini, kavu yao inapanda inapanda inapanda. Kwa hiyo ni matrader ambao wako fresh, lakini hiyo ninayoitoa ni tahadhari kwamba lazima ujue copy trading ina riski. Kama hutaki copy trading, hutaki masuala ya kuchoma, basi unaweza ukachukua hii MTP au Silver FX. Kwa wale ambao hawataki stress, hawataki kupata riski yoyote, wanaweza wakatumia hii automated trading pool. Hii ni nzuri sana kama unataka kuwekeza. Sasa haya ni maelezo tu ambayo nimeyatoa. Sasa ngoja niingie kwenye akaunti yangu ya nani hapa, kwenye akaunti yangu ya copy trading. Kama mnavyoona hapa, nipo kwenye hii copy trading account. Huyu ni mmoja kati ya broker ambao wanamtumia, ambayo ni PU broker huyu. Haya, kama mnavyoona hapa nipo kwenye PU Prime. Hii hapa ni broker ambao wanamtumia na tayari nimeshajisajili kwa huyu broker. Kama mnavyoona hapa, hii ni live account kabisa, umeona yes, imeandikwa live, na hii hapa ndo username yangu namtumia. Kwa hiyo sio account ambayo ni nani. Kwa hiyo hii ni copy trading. Nikipiga hapa bila shaka utaona itafunguka hapo. Umeona, hii ni copy trading account kama mnavyoona hapo. Nafanya nini? Copy trading. Na hapa kuna salio takribani la senti 153,950 ambayo ni sawasawa. Hii inasoma katika mfumo wa senti, ndio uzuri wa huyu broker, anasoma katika mfumo wa senti. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba senti hizo ni sawasawa na dola, ni sawasawa na dola ngapi? Dola 1,500 na 390.5. Umeona? Hizo ni sawasawa na dola 1,500 390.5, ndo hizo senti ngapi hizo hapo. Sasa hapa nataka nitoe hii faida ya dola 539.5 imeingizwa tu kuanzia Jumatatu, hii tulioanza na wiki iliyoisha, kuanzia Jumatatu mpaka jana Ijumaa. Kwa hiyo natoa faida hapa mbele yenu ili muweze kuona na ujue withdraw yao iko very fast. Kwa hiyo napiga namna hiyo. Baada ya hapo nakuja kwenye profile, nakuja withdraw, unaona inafunguka hapo account. Kwa hiyo hapo itafunguka. Ikishafunguka nakuja kuandika kiasi ninachotakiwa kutoa hapa. Nitatoa ile dola 5,950, ndo sawa na dola mia ngapi hizo? Sawa, ni sawa na dola 500 hiyo hapo. Kwa hiyo napiga continue, unaona utanipeleka sehemu nyingine. Baada ya hapo nachagua nini? Nachagua withdraw method, nachagua hapo withdraw method, napiga namna hiyo, nakuja ku withdraw kama USDT BEP20 hii hapa, napiga namna hiyo. Nikishapiga hapa, natakiwa niweke nini? Wallet address yangu. Natoka hapo naingia kwenye Binance kwa ajili ya kuchukua receiving address yangu. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, nimekuja kwenye Binance, nachukua address ya USDT, deposit address USDT BEP20, napiga hivyo. Nikishapiga na paste hapa address, withdraw address namna hiyo. Baada hapo napiga save na inafunguka, napiga submit.
Napiga submit hapa, natakiwa niweke kodi ambayo imetuma 6 kodi zimetuma kwenye email. Na kuja kwenye Gmail hapa namna hiyo. Hii hapa code verification, nakuja na copy, nakuja na paste hapo namna hiyo. Namna ngapi hizo? 36 84 99, 36 84 36 36 84 99. Hiyo imeshafunguka, naenda kwenye authenticator, lazima ubind na authenticator. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye authenticator app, kwenye authenticator app narudi nachagua PU Prime hiyo hapo, nachukua kodi hizo, nakuja naingiza namna hiyo. Unaona, kwa hiyo ngoma inasoma hapo. Ngoja nakamilika hapo, nafungua sasa. Umeona withdraw hapo tayari. Sasa natoka hapa nakuja kwenye exchange yangu ya Binance ili niweze kuipokea hiyo pesa. Kama mnavyoona hapa kwenye Binance account yangu hakuna salio hapa, hakuna salio. Umeona salio lililokuwepo ni hapo. Kwa hiyo tusubirie baada ya muda utaona pesa inaingia hapo. Umeona tayari, umeona deposit success imeshakamilika. Kwa hiyo umeona withdraw ni faster sana. Umeona pesa hiyo imeshafanyaje, imeshaingia kwenye Binance. Nadhani hapo nimefahamika. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kutoa pesa huku kwenye nini, kwenye na kama mnavyoona zimebaki dola zimebaki USDC zimebaki hiyo, maana ni dola 1000 ambayo hiyo itaendelea nayo kwa ajili ya Jumatatu. Na hata ukija hapa kwenye MetaTrader, hapa kwenye MetaTrader 5, MetaTrader 4 yangu utaweza kuona MetaTrader 5, kwa sababu trade zote unaziona kwenye MetaTrader. Unaona ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi utaona imebaki ya hapo, umeona imebaki dola 99 na point ngapi hiyo, maana yake ni sasa na dola 1000. Kwa hiyo si haba, umeona sio mbaya. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo mambo ndio hivyo wadau. Kwa hiyo ukitaka kujiunga kwa PU Broker, linki itakuwa chini hapo ya description, na ukitaka kujiunga na Tradeversity basi utanipigia nikupe linki sawa ya kuweza kujiunga. Kwa hivi ndivyo tunapokuwa tunanufaika. Hii trade ambayo inafanyika hapa ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ni hand free, hufanyi chochote. Nadhani hapo nimeeleweka. Asante sana kwa kunisikiliza. Nawatakia siku njema. Nawatakia siku njema.